Mheshimiwa bado ni ndama, bado ni ndama mdogo, kwa hiyo nguvu yake ya kuchezwa itakuwa ni ndogo pia, lakini inaelekea yuko vizuri, yuko vizuri. Mwinyi mkamate hivyo hivyo, mkamate hivyo hivyo mpaka ng'ombe atakapofika hapo. Tuone sasa ni Mwinyi au ni Kiwasho. Haya, tunatoa dakika 4, ile dakika 5 tuliyosema, tunatoa dakika 4 kuonyesha nguvu ya Kiwasho. Tumwite upande huo huo, sawa sawa. Mheshimiwa ni Kiwasho kweli, unapomwita anakuja. Kwa hiyo mwite upande wewe jamaa wewe, nakuonea huruma sana huyu jamaa huyu.
Zumari na ugoma ulie sana sana sana.
Huyu jamaa huyu. Yes. Aha.
Ngoma na zumari sauti ndogo, ngoma na zumari sauti ndogo.
Anakuja. Anakuja, ukimwita anakuja. Bado nguvu ni ndogo, lakini ana mwelekeo. Ana mwelekeo. Mheshimiwa, huyu ni ng'ombe wa mwisho katika ng'ombe wetu wa leo. Bado ng'ombe ni wanagenzi, lakini leo kuna nyama za kuchukua tu hapa. Hawa wanaocheza leo ni nyama za kuchukua tu, lakini bado ng'ombe wetu ni wachanga bado. Lakini na waendelee hivi hivi. Mwakani wanakuja kivyengine ng'ombe hawa. Unaona kama hataki tena hivi. Sasa ogopa ya.
Mwalimu Ali, wajua nchi yetu, kiongozi wetu anakemea sana madawa ya kulevya, lakini kwa hawa ng'ombe wa leo basi wangekwenda omba madhehebu wakawalisha bangi.
Ehe. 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 Ni kweli? Ehe. Ehe. Huyo ng'ombe yuko tayari kuitwa namna hiyo. Hivyo ndivyo anavyoitwa ng'ombe. Sasa unaona? Anakwenda, unapomwita anakuja. Azani anatutolea ng'ombe sasa. Anapomwita ng'ombe, maana yake ni kwamba ng'ombe anatolewa. Mheshimiwa, kwa sababu ng'ombe anatolewa, labda sasa ingia kiwanjani. Na nadhani anataka awe mchezaji wa mwanzo kumcheza huyo ng'ombe. Huyo ni mchezaji Azani Salim Swedi kutoka pale uwandani. Mchezaji Hamisi Ali Hassan ana jezi namba 7 mgongoni, mheshimiwa, ndio huyo. Nambari 12 Bakari Dereva. Naona kuna jamaa kapigwa ni kamba pale. Aya, toboa aitwe ni mchezaji mmoja mmoja. Tulikwambieni mtoke kiwanjani sasa. Ng'ombe ana hivyo tunataka ng'ombe aitwe. Unaona? Raha hiyo. Sasa mrudishe ng'ombe karibu na jukwaa kubwa. Mrudishe ng'ombe karibu na jukwaa kubwa. Wachezaji tunaomba mjipange. Wewe mwenye kofia unachokitafuta utakipata sasa hivi. Subiri tu. Cameraman naona wanaondoka. Kaa na kamera yako hapo. Naona.
Sasa ng'ombe jukwaa kuu msimpeleke huko, huyo ng'ombe jukwaa kuu msimpeleke huko.
Ni mheshimiwa, huyo ni mzee kutoka Micheweni. Mzee kutoka Micheweni, jezi nambari 12. Anaitwa na jezi nambari 10 samani. Mshame Juma, ni mzee Mshame Juma, na anayemuita nambari 12 huyo ni Bakari Dereva. Huyo ni Bakari Dereva. Lakini tuendelee. Bakari Mwenjuma.
Inaelekea ng'ombe kaogopa. Abdalla Suleiman. Ni Abdalla Suleiman, jezi nambari 3 kutoka Chwale Madenjani. Wachezaji mnatakiwa msogee bwana. Kweli mtu apigwe ni kitoweo, lakini huyo ni ndama. Akija kitoweo Huyu atafuta huyu. Huyo.
Zumari, Zumari, hatuisikii Zumari. Mpelekee maiki Zumari.
Zumari apelekee maiki. Maiki ni moja nilio nayo mkononi.
Zumari, ngoma wote wapelekewe maiki, hatusikii.
Sasa watu wa habari, kama kuna maiki nyingine.
Zipo hapa, waje wachukue. Ng'ombe jukwaa kumusi mpeleke.
Mimi nadhani Toboa anaweza akawa ni ng'ombe mzuri, lakini bado uhitaji wa wachezaji wetu haujakuwa mzuri. Maana unapomwita anakufuata, unaona? Unapomwita Toboa anakufuata. Bado hajakuwa na nguvu, bado ni ndama, lakini unapomwita anakubali. Aha. Shabash. Huyu nambari 12 huyu kwa jina ni Bakari Dereva. Ana hamu na Mwinyi sogea bwana. Mwinyi sogea. Aya, wahusika. Wahusika. Ndama bado mdogo, mtoe utuletee ng'ombe mwingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, ng'ombe wa pili ambaye atafuata hapa ni Kivumbi. Tuangalie Kivumbi kitakuwaje. Wewe babu, muite ng'ombe kwenye kutolewa. Muite upande anaotolewa, muite ng'ombe anupande huko muite sasa. Atakuja tu. Muite huko. Anakutunga huyo. Usikae nyuma ya ng'ombe, usikae nyuma. Tunataka kumtoa ng'ombe huyo. Mrudishe. Mwite huko sawa, sawa sawa. Wewe ngoja ujapata ng'ombe mkali. Wewe huna uchezaji ndugu yangu. Huyo Toboa hajawa mtoboaji tu. Unaona? Ng'ombe mwite anakotolewa bwana. Ukimwita huko atatoka tu. Mheshimiwa Kivumbi,